Mtazamaji wa UKTV Tanzania na msikilizaji wa Radio Sengerema, karibu sana kipindi cha Ukurasa wa Vijana, kipindi ambacho hukujia kila siku Jumatatu, Jumanne hapa hapa Radio Sengerema. Lakini kwa sasa tupo pia YouTube kupitia UKTV Tanzania tunakuletea matangazo mubashara kabisa kutokea hapa Sengerema. Leo kama ilivyo ada, nimebahatika kuwa na mgeni hapa. Tunafahamu sisi ni vijana na hili ni jukwaa la vijana, tunazungumza na kujadili masuala yanayotuhusu sisi vijana. Leo hapa nimebahatika kuwa na mgeni ambaye ni kijana mwenzangu, japo ametokea mikoa mingine na Mwanza, wilaya nyingine na Sengerema, lakini ni kijana pia na ni Mtanzania. Tunazungumza masuala ambayo yanatuhusu sisi vijana wa Kitanzania. Mimi ni Elisha Magege, msikilizaji. Hii ni Radio Sengerema 98.9 FM, kipindi kwa hewa ya Ukurasa wa Vijana. Na pia kwa wewe ambaye una simu janja, kompyuta, unaweza ukatufuatilia pia kule YouTube. Andika tu UKTV Tanzania utatukuta pale, na usisahau kusubscribe, lakini pia wasambazie na wengine waweze kupata madini haya ambayo leo tunakuletea kutoka kwa mgeni ambaye niko naye hapa ndani. Nisiwe mzungumzaji sana, naamini unafahamu kwamba tunapokuwa kwenye jukwaa letu la vijana tunakutana na vijana kutoka maeneo mbalimbali, kada tofauti tofauti. Kwa hiyo tunazungumza nao kuhusiana na kila ambacho tunatamani kukifahamu sisi vijana. Karibu sana tuweze kumfahamu. Tupo na mwanadada hapa, naamini tayari umeshamuona. Tupo na mwanadada kwa ambaye unatutazama kupitia UKTV Tanzania, lakini pia wewe ambaye unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii unamuona. Na wewe ambaye unatusikiliza, basi tupo na mwanadada hapa ambaye ametutembelea siku ya leo. Dada, habari za leo?
Salama za kwako?
Njema, habari za majukumu?
Salama, tunamshukuru Mungu.
Naamini mtazamaji pamoja na msikilizaji anatamani kufahamu. Umetuambia tupo na mwanadada na ni mgeni pia kutoka mkoa jirani, wilaya nyingine. Ni nani na ni nani kuja hapo redioni? Karibu sana.
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Salome Simwanza, ni mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Sumbawanga vijijini kutokea mkoa wa Rukwa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Rukwa Sumbawanga kule. Naamini msikilizaji na mtazamaji umeshaanza kufikiria kitu kwamba Sumbawanga, Sumbawanga. Bi Salome, kuna vitu vingi ambavyo nilitamani sana tuvizungumze. Tunafahamu 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Nyie vijana wa Chama cha Mapinduzi, hususan tuanze na wilaya yako Sumbawanga, mmejipangaje kuelekea uchaguzi huu?
Asante, nashukuru. Kwanza tunashukuru kwamba ni mwaka wa uchaguzi. Tafsiri ya mwaka wa uchaguzi maana yake tunakwenda kushiriki uchaguzi kama vijana. Na habari njema ni kwamba tumehakikishiwa kwamba vijana tukisubutu tutakwenda kufanikiwa, yani tutakwenda kuwa sehemu ya watu ambao watatoa maamuzi. Kwa maana ipi? Nafikiri ni juzi juzi tu wakati wa mkutano mkuu kulifanyika mabadiliko ya kuongeza nafasi ya kuchagua, ambao na sisi vijana tumepewa nafasi kubwa, kwa maana kamati zile za utekelezaji zimeongezwa kutoka, kwa sababu ilikuwa ni zamani ilikuwa ni mwenyekiti na katibu na yule mjumbe wa mkutano mkuu ndo anaenda kushiriki, lakini sasa hivi wamerudisha kwamba mpaka kamati za utekelezaji kuanzia kata mpaka matawi. Tafsiri yake ni nini? Nafasi kubwa ya vijana kwenda kufanya maamuzi imeongezeka, na kama imeongezeka maanake tunategemea kwamba vijana watakwenda kuchagua viongozi sahihi, lakini sio kuchagua tu, nao watakuwa sehemu ya kushiriki na kufanyiwa maamuzi na vijana wenzao. Asante.
Unahisi ni changamoto gani ambazo asilimia kubwa vijana huwa zinawakatisha tamaa kuingia moja kwa moja kuomba nafasi, na badala yake asilimia kubwa tunaona baadhi ya vijana wanajitokeza wao kushiriki kwenye maamuzi kwa maana ya kuchagua na kuwachagua watu wengine, wao wanarudi nyuma? Nafikiri shida ni nini na changamoto huwa ni nini ambayo inatufanya sisi vijana tunarudi nyuma?
Changamoto kubwa ni woga. Yaani tayari kwenye vichwa vyao wamekuwa wanafikiri kwamba zile nafasi ni za watu fulani, mathalani labda wenye hela, lakini wenye ushawishi kwenye jamii. Lakini kwa tulipofikia hapa ndani ya chama changu, kutokana na maboresho ambayo yamefanyika, sasa vijana wanakwenda mbele kwamba okay fine, kumbe ile zana ya kuwa na pesa au kuwa na watu inatoka, na sasa kumbe unaweza ukasubutu na ukaungwa mkono. Kwa hiyo kubwa zaidi ya changamoto ilikuwa ni woga. Lakini naamini baada ya mabadiliko haya, na kwa sababu tuko kwenye maendeleo ya sayansi na teknolojia, yani kila siku mambo yanabadilika, kwamba watu wanaangalia mitandaoni, mtu kagombea sehemu fulani kafanikiwa. Kwa hiyo ule uoga ulikuwepo, lakini kwa tulipofikia wasomi wamekuwa wengi, vijana uelewa umekuwa ni mkubwa, ninaamini uoga umeisha.
Kuna vitu ambavyo huwa vinazungumzwa sana kuhusiana na vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wengine kutoka vyama tofauti tofauti. Wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana kwamba kiukweli muda mwingine vijana tunanyimwa fursa kwa sababu ya masuala ya rushwa ambayo tunayaona ndani ya vyama vyetu hivi. Pengine nyie kwa upande wenu Chama cha Mapinduzi, vijana wa sasa hivi ambao umetoka kukiri mwenyewe kwamba ni vijana wa sayansi na teknolojia, mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnapambana na haya masuala ya rushwa ndani ya chama?
Okay, ndugu mtangazaji, kwanza nikwambie kwamba sasa hivi vijana wameshaamka juu ya rushwa hizi za chaguzi. Yaani hawataki, na wanasema tu kwamba labda mtu anaweza kampa, lakini anajua yeye anaenda kuchagua kiongozi gani ambaye anaamini ni kiongozi bora. Kwa mimi naamini rushwa sasa hivi kwa vijana haina nafasi. Zaidi vijana wanataka kiongozi bora. Asante.
Unakionaje Chama cha Mapinduzi kutoka kwa hayati tuseme Dr. John Pombe Magufuli, mama yupo pale mbele sasa hivi. Kwa hiki kipindi kifupi, nyie vijana mnahisi kwamba mmetendewa haki na serikali ya awamu ya sita? Tunazungumzia awamu ya sita.
Asante. Hakika serikali ya awamu ya sita imetendea kazi haki vijana. Changamoto zipo, hatuwezi kukataa. Lakini tukiangalia kwanza kipindi cha nyuma ajira zilizuiliwa. Nafikiri nyinyi ni mashahidi. Lakini baada ya kipindi cha awamu ya sita ambayo ni awamu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaona kuna mabadiliko yamefanyika sasa hivi vijana, ajira zinatangazwa na vijana wanaomba wanapata. Lakini ukiachana na, kwa sababu tunavyosema ajira kwa vijana tunaangalia pande zote, kwa maana serikalini na sekta binafsi. Nako tunaona mama amesukuma. Kwa mfano Uganda, Tanzania kuna ujenzi wa bomba la mafuta, vijana wameajiriwa. Lakini juzi nimepita hapo Mwanza hapa kuna ujenzi wa SGR, yani mama inatoka Dar es Salaam inakuja Mwanza. Naamini vijana wameajiriwa pale. Kwa hiyo sio serikalini tu, lakini kuna kazi imefanyika, vijana sekta binafsi wana nani, na huku pia kuna madini wapo maeneo mbalimbali serikali imegusa. Na mpaka sasa hivi hata mara ya mwisho nafikiri interview ya mwisho wanasema ni Jumatatu ya leo ya ualimu. Tunaamini katika vijana kadhaa kuna vijana wataingia hapo na tayari wameshaanza kutoa mikeka. Kwa hiyo kuna kazi imefanyika.
Kuna hoja moja ambayo nafikiri pia unaweza kutusaidia, maana imekuwa ikizungumzwa sana na vijana kwamba sasa hivi sasa kwa uchaguzi 2025 unaweza ukawa ni uchaguzi mgumu sana, kwa sababu wanaangalia kwamba upande wa pili, kwa maana kwa mpinzani wenu mkubwa, tunasema kwamba chama kikuu cha upinzani Tanzania ambao ni Chadema, na kwenye pia wamefanya mabadiliko ya uongozi. Unahisi kupitia haya mabadiliko ya uongozi ambayo yamefanywa na chama kikuu cha upinzani Chadema inaweza ikaleta changamoto kwa upande wa uchaguzi mkuu 2025?
Hapana, haiwezi kuleta changamoto kwa sababu ninaamini kwamba upinzani wana sehemu yao na majukumu yao, na sisi tuna sehemu yetu. Kikubwa ni kwamba tunaenda kuingia kwenye nini? Kwenye mashindano. Kwa hiyo wao naamini wanajipanga na sisi tunajipanga. Sisi tunajipanga vizuri kama na wao wanajipanga vizuri, naamini tutakwenda site na tutafanya vizuri. Kwa hiyo mimi yani hata kama angekuwa ni Mbowe bado amebaki au Lissu, mimi sioni, kwa sababu naamini CCM ina misingi yake ya kupata viongozi. Ndio maana waga kuna kura za maoni tunachuja, wanakuja wengi, wanachuja, tunapata the best. Kwa hiyo kama nao upinzani haijalishi yuko Lissu, kama Lissu naye atatuletea viongozi ambao wanaamini wanaweza kucompete na viongozi wa CCM, sisi hiyo haiwezi kuathiri chochote.
Mtazamaji wa UKTV Tanzania, kama ulivyomsikia tupo na Bi Salome Simwanza ambaye huyu ni mwenyekiti wa UVCCM kwa maana ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sumbawanga, ambaye tunazungumza naye hapa angalau tuweze kufahamu mawili matatu kuhusiana na vijana kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa pia hata ndani ya chama. Tumeona tayari mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amepitishwa na chama tayari kwa ajili ya kuomba au kugombea nafasi hiyo ya urais tayari kwa uchaguzi huu. Lakini pia tunaona kuna baadhi ya maeneo tunawaona baadhi ya wananchi wanasema kwamba huyu mbunge anatutosha, huyu diwani anatutosha, na kuna baadhi ya maeneo tulisikia, kwa mfano Kwa Mheshimiwa Mchengerwa tulimsikia na yeye pia baadhi anasema kwamba chama kimembariki kwamba atagombea, lakini kuna baadhi ya matamko kutoka Chama cha Mapinduzi anasema kwamba swala la mgombea kupitishwa kwa sasa hivi bila mgombea mwingine lilikuwa ni la mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye ni rais wa Zanzibar. Kwa upande wa wengine wote lazima wapigiwe kura. Hili unafikiri litaleta afya kiasi gani tukiingia kwenye kinyang'anyiro na tukiwaondoa tu hawa watu wawili?
Mimi ni kwanza nakishukuru chama kwa kusema hivyo, kwa sababu kwenye uhalisia tu kwamba watu walikuwa wanajitengenezea mazingira. Yaani sio kweli kwamba eti watu wamejiorganize wakasema tunamtaka fulani awe. Ndio maana kuna utaratibu kwamba tulikuchagua miaka 5 na kuna wakati mwingine. Sasa kama watu walikuwa wanajua wewe ni mzuri, maana yake ni utaratibu ule ule kufuatwa kwamba wote namna gani wewe ni mzuri, twende kwenye taratibu kwamba utachukua fomu na watu wengine, watu wakiona wewe ni mzuri maana yake watakurudisha. Lakini ile ya kusema kwamba kabla ya muda wewe unasema tayari kuna watu wameona kwamba mimi nafaa na kuna sijui fomu wanasema wabariki, na wakati nafikiri ilikuwa ni mwaka jana Chama cha Mapinduzi kilisema hakuna kupita bila kupingwa, na imekuwa ni sheria kwamba hata ndio maana hata tumeona kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwamba hata wale ambao ilitokea sehemu kwamba amechukua fomu peke yake, serikali ilisema lazima apigiwe kura ndio au nini au hapana. Kwa hiyo kama tayari tumeshatoka kwenye mabadiliko hao ya kupita bila kupingwa, mimi ni binafsi nimeshangaa kwamba inakuwaje sasa na tamko tayari na tena ni sheria, alafu mtu anakuja kusema wananchi wamesema kwamba mimi ndio nafaa. Kwa hiyo mimi nakipongeza chama kwa hilo, lakini hao wabunge madiwani warudi kwenye utaratibu kwamba mimi wananchi wananitaka, watakuja kusema mwezi muda ukifika kwamba sisi tunaona diwani fulani aendelee. Asante.
Haya, mtazamaji wa UKTV Tanzania, msikilizaji wa Radio Sengerema, kipindi cha Ukurasa wa Vijana, tupo na mwenyekiti wa UVCCM. Kwenye Chama cha Mapinduzi imekuwa ni nadra sana kuona viongozi wa kichama wanawake. Ninapozungumza kwa upande wa ngazi ya kiwilaya, nikiangalia kwa haraka haraka kwenye kanda yetu hii ya Ziwa Victoria, tuna mwenyekiti mmoja mwanamke wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu, wengine wote ni wanaume. Unafikiri ni kwa nini wamama wa Chama cha Mapinduzi hawajitokezi kwenye kuomba nafasi ndani ya chama na mwisho wa siku tunapoingia kwenye uchaguzi mkuu?
Asante kwa hilo. Ni kweli sio wengi. Hata mimi kwenye baraza langu nina kama watoto wa kike wanne, kwa maana ya mwenyekiti mmoja, katibu wawili na wale tu wajumbe wa mkutano, yani wa baraza wa kuingia. Kwa hiyo unachokisema kipo. Lakini mimi nafikiri kubwa zaidi ni uoga, kwamba ule uoga wa watu kuto kusubutu ndio unaoleta tunakuwa na ratio ndogo ya wanaume na wanawake sisi. Kwa maana ya kwamba kwa mfano mimi sikujua kama nitakuwa, lakini nilisema ninakwenda. Kwa ile ya kusema nakwenda ndio leo imeleta matokeo kwamba mimi ni mwenyekiti. Kwa hiyo ule mimi nachoweza kusema kwamba watu wasijisikie unyonge, wawe na ile ari ya kusubutu, kwa sababu kwenye kusubutu kuna kushindwa au kushinda. Kwa hiyo mimi nilisubutu, leo ni mwenyekiti. Kwa hiyo ninawaalika na vijana wenzangu wa kike mathalan kwamba tulipofikia tuko kwenye hali ya kuonyesha kwamba tunaweza. Ukiaminiwa kama hivi ambavyo mimi nimeaminiwa, onyesha uwezo wako, maana yake ndio mwanzo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo watu wasibaki nyumbani. Kifika mwaka wa uchaguzi watu wasubutu. Na bahati nzuri sisi tumesema chama kina utaratibu. Wamekuwa wakiangalia ajenda. Yaani mimi tuliomba tulikuwa 6. Wa kiume walikuwa 5, mimi wa kike nilikuwa mmoja. Kwa hiyo jina langu lilirudi kwenye vikao kwa sababu nilikuwa naenda kubalance pale ajenda, kwamba tumeweka wa kiume wawili, mimi nikarudi jina moja, kwa maana ya sasa kuweka nafasi ya uwiano pale. Na katika hao watatu, maanake mimi nikiwemo wa kike, nimeshinda. Leo ni mwenyekiti wa vijana wa wilaya, na wale wa kiume wawili hawakufaulu. Kwa hiyo tuwe wasubutu watoto wa kike kwenye ngazi zote.
Kuna wimbo mnaimba sana watoto wa kike, na nafikiri sasa ametuambukiza mpaka na sisi wanaume kwamba Mama Samia ameweza. Kupitia kuwepo kwa Mama Samia kwenye ngazi za juu na ni mwanamke, unafikiri itawaondoa hofu kiasi gani wanawake? Na tutarajie nini kutoka kwa wanawake chaguzi zijazo na ndani ya chama na hata chaguzi za kitaifa kama vile uchaguzi mkuu, chaguzi za serikali za mitaa?
Asante.
Mimi nitarudi pale pale kwamba wanawake twende, kwa sababu wengi tulijua Mama Samia atateteleka, yani tulijua hivyo, lakini ndio maana mimi nimekwambia nimeshangaa kwamba juzi nimefika nimekuta SGR ambao tunaamini kwa kipindi ambacho mzee aliacha ilikuwa ni ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, lakini leo tunaona Mama Samia kwenye bajeti zake yamewezekana reli sasa ya kisasa inakuja Mwanza.
Hataweza.
Kwa hiyo mimi niseme pale pale kwamba wanawake wajitokeze na wakipewa nafasi wafanye kazi kama ambavyo Dr. Samia ametuonyesha kwa vitendo na mambo yanakwenda. Na katika miradi yote, masarani ya shule, maji, hakuna sehemu ambayo Mama Samia hajapeleka. Kama ni barabara, bajeti za TARURA zinakwenda sawa. Kama ni kwenye maji. Kwa hiyo mimi naamini tunaweza, tusibaki tu nyumbani, twende tukasubutu, tutafanikiwa.
Kuna kingine ambacho tunatamani sana kukifahamu kutoka kwako, kama mama lakini pia kama dada, na mwisho wa siku tunaona tunafahamu wanaokutazama pale kuna dada ambao tayari wameshakata tamaa. Kuna hili swala la mila na desturi, zimekuwa tukiona baadhi ya maeneo akijitokeza mwanamke, wanaume wengi wanabeza, na mwisho wa siku baadhi ya wanawake wanafata ule mkumbo wa wanaume. Unafikiri swala la mila na desturi bado ni changamoto na ni kikwazo kikubwa kwa mtoto wa kike?
Kwa maeneo mimi nakubali kwamba wanaamini kwamba mwanamke hawezi. Kwa hiyo ili kuondokana na hilo inatakiwa tuwapeleke watoto shule. Kwa sababu mtoto akienda shule awe ni wa jamii gani, akishakuwa ameelimika. Kwa hiyo turudi pale pale kwamba tuelimishe jamii zetu kwa kuwapeleka watoto shule, hasa watoto wa kike. Na tuseme ni ukanda huu ambao tunaamini kuna jamii ya Wamasai, Wasukuma ambao sio wote wanapeleka watoto shule, lakini kwa kiasi fulani kwa miaka hii tunaona kuna mabadiliko. Kwa hiyo twende tupeleke watoto shule waelimike, kule watajifunza, watakutana na wenzao, ule uoga utaisha, na maana yake watakuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanajipambania. So mwisho wa siku kila mtu ana ndoto za kwake mwenyewe.
Haya, mtazamaji wa UKTV Tanzania, naamini we ni mzazi ama we ni mlezi, unako na mtoto wa kike na unafikiria kwamba namna gani huyu mtoto anaweza akasimama yeye kama yeye, lakini pia namna gani huyo mtoto anaweza akasimama. Tunaona kuna moja kati ya hoja ngumu ambayo kila mmoja alikuwa anaifikiria na kuiwaza ni waziri wa jeshi la ulinzi kuwa mwanamke. Ilikuwa ni kitu kigumu sana, na unaweza kusema na wewe mtazamaji unaweza ukashuhudia tangu hii nchi ipate uhuru, waziri wa jeshi la wananchi Tanzania au waziri wa ulinzi mwanamke ni Dr. Stergomena Tax. Kwa maana kwamba kutoka kule nyuma tulikuwa hatujaona mwanamke akiweza hiyo wizara, lakini Mama Samia alimuona mwanamke akampa wizara, na mwisho wa siku sasa hivi tunaona kuna vitu ambavyo vinafanyika na jeshi letu halijateteleka bado. Una neno gani la kutuambia sisi vijana wa Sengerema ambao sasa leo tunakusikiliza na kutazama?
Asante. Mimi nachoweza kusema ni kwamba kwa kweli mimi naambia kwanza ni mwaka wa uchaguzi, washiriki kikamilifu kuhakikisha wanapata viongozi wanaowataka wao, yani viongozi bora wanaotokana na wananchi. Wasibaki nyumbani kwa sababu kumekuwa derailment ya wananchi kujitokeza. Sasa mimi nawahasa kwamba wajitokeze wananchi, lakini pia vijana tujitokeze tukachukue fomu. Na bahati nzuri sisi, mimi naamini wengine sisi ni viongozi, kwa maana mimi ni mwenyekiti wa wilaya, naingia kwenye kikao cha maamuzi cha kujadili majina. Kwa mimi binafsi nitawasemea vijana na ninaamini na viongozi wenzangu watawasemea vijana kwa wajitokeze, lakini wajitokeze vijana ambao wana sifa, ili sisi situpe ugumu kwamba unatetea mtu ambaye anakuja kukusumbua kesho. Wajitathmini wao kwa sababu tunajuana vizuri, lakini ule usubutu wa uvae ili waende wakajaze fomu. Naamini Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kina weredi, kina watu, wataonekana tu. Asante.
Kule nje kuna mabinti wengi sana wanatamani kugombea kwenye nafasi kama ulionayo, mwenyekiti wa chama, jumuiya ya vijana, pengine kata, wilaya, mkoa. Wanatamani sana, lakini kuna notion ambayo wamejengea vijana. Wanaambiwa kwamba ukiingia kwenye chama ukaanza siasa, we mtoto wa kike, kuna rushwa ya ngono ambayo imetawala kule. Wewe ni binti, uliwezaje? Na kweli hivi vitu vipo ambavyo vinazungumzwa?
Kwa kweli siwezi kukataa kwamba havipo, vipo, lakini turudi kwenye personality. Yaani kwamba mimi Salome nakubali kwamba nimeingia kwenye Kwenye siasa, siasa ina mambo yote. Kwa hiyo najifunza, nilivyoingia najifunza, kuna ambayo yananikomaza na kuna kunikomaza huko ndio kuna ile kwamba nimetoka hapa sasa nimeruka kiunzi hichi niko hapa. Kwa ile commitment yako ndio itakusaidia sasa kuendelea na safari, kwa sababu hatuwezi kukataa kama hivyo umesema wewe ni mtoto wa kike, yani hivyo vitu vipo, si ndio? Sasa ile mimi commitment yangu Salome kwamba niliingia kwenye wenyekiti nilikuwa na 1 2 3 4 5. Kama nitakubali kwamba hili ndio linifanye nisiendelee, manake ndoto yangu itaishia hapo. Kwa hiyo nakubali kupokea changamoto ambazo ninaamini zinanifundisha na kunikomaza. Zikinifundisha ndio na kwenda. Siwezi kuogopa na siwezi kukataa. Kwa hiyo hamna kuogopa. Ila ile narudi kwamba personality ya mtu, commitment ya mtu ndio itakufanya sasa, kwa sababu utakutana navyo tu, huwezi kuzuia, utakutana navyo. Sasa ni wewe na akili yako. Na kwa sababu mwisho wa siku sisi ni viongozi. Huwezi kuruhusu kila jambo ukafanyaje, ukasema litakuja na lilipokea. Asante.
Tunafanyaje ili tuondoke huku? Maana sasa tayari tumeshaanza kuingiwa na hofu kwamba ili nigombee nafasi ya mwenyekiti lazima nikutane na mtu fulani, nikutane na mtu fulani, nikutane na mwisho wa siku vile vitu wanavileta kwenye jamii huku tunaviona. Baadhi ya wazazi wetu wanakataa, baadhi ya waume wa hawa mabinti wanakataa kwamba mimi mke wangu usiingie kwenye siasa kwa sababu utatembea na fulani, utajikuta umeanza hiki. Tuna watoaji watoto wa kike ili wawe na ujasiri wa kuomba na watu waondoe hii fikra.
Asante. Kwanza hapo ni watu wawaamini. Yaani kwa mfano kama mimi nimeolewa, mimi binafsi sijaolewa. Kwa hiyo wakati naenda kugombea niliwashirikisha wazazi wangu. Walivyoona kwamba ninawiwa na nina hiyo ndoto wakasema nenda. Kwa hiyo turudi sasa kwenye wenye familia. As long as kwamba una ile ya ndani kwamba nataka kuwa kiongozi fulani. Ni makubaliano kama familia kwamba baba mimi nakwenda, lakini ukubali kwamba kwenye siasa nitakutana na yote. Ila ukiruhusu sasa mimi nijikomiti sasa kwamba ni mke wa mtu au ni mme wa mtu, hiyo uniruhusu. Lakini kwa sababu tukisema tu kwamba tuwe waoga kwamba mimi mpaka niwe kiongozi mpaka nikamwone fulani nitakutana naye ataniambia hichi, manake hatutapata viongozi wanawake. Sasa hatuwezi kuogopa. Msingi tu kwamba wanaume wawaruhusu, lakini na sisi wanawake kichwani akili kwamba kama baba ameniruhusu kwamba niende sasa nikapambane nikaonyeshe uwezo wangu, basi tuwe waaminifu. Asante.
Haya, shukrani sana. Basi mtazamaji wa UKTV Tanzania nawe msikilizaji wa Radio Sengerema, tupo na Bi Salome Simwanza ambaye huyu ni mwenyekiti wa UVccm wilaya ya Sumbawanga. Tunazungumza naye machache na tumezungumza naye pia kuhusiana na namna gani ambavyo vijana wamejipanga kuelekea uchaguzi mkuu mwaka wa 2025, lakini pia namna gani sasa changamoto gani na namna gani tunaweza tukapambana na hizo changamoto ambazo zipo kule, na mwisho wa siku kuna vitu vingi vizuri ambavyo tunaamini kabisa vitakuja kwetu sisi vijana. Anakuambia kwamba usikate tamaa na angalia kichwani kwako kuna nini ambacho nakiwaza, mwisho wa siku utatimiza ndoto zako. Kuna familia ambazo wanaamini kabisa kwamba mtoto wa kike hapaswi kusoma. Kuna familia ambazo wanaamini kabisa mtoto wa kike kwenye uongozi hawezi. Una neno gani kwa hao mabinti ambao wanatoka kwenye hizo familia? Wafanye nini ili wawe kama wewe ambaye uliwashirikisha wazazi wakakuruhusu, lakini wao kila wakizungumza na wazazi wao inakuwa ni changamoto. Lakini pia neno lako kwa hawa wazazi wa hawa watoto.
Asante. Kwanza katika mambo yote lazima umshirikishe Mungu. Kwa sababu kuna mengine tu kweli ukija kwenye mazingira ya kawaida unaona hili jambo alifanyaje haliwezekani. Lakini ukimshirikisha Mungu na watu, wanasema kwenye siasa watu ni mtaji na mahusiano. Sawa, hauna mahusiano lakini una watu. Wanasema moja inaanza na mbili ilikuja baada ya moja. Kwamba ukiwa na moja, tafuta mtu ambaye unaona kwamba nikimshirikisha jambo langu huyo anaweza akanishauri maneno mazuri. Kwa hiyo utaanza na Mungu, ukishaanza na Mungu, Mungu atakwambia nenda kwa fulani. Ukienda kwa fulani atakutia moyo kwamba ili upite hapa fanya hichi, nenda pale hiki acha. Unakuta mambo yanaenda na unafanikiwa. Kwa hiyo wasikate tamaa, wamuombe Mungu, lakini wakiishi kile kitu ambacho kiko ndani yao. Yaani kama wewe umepangiwa kuhubiri, tafuta uweze kuhubiri. Kama umepangiwa uongozi, tafuta uongozi wahudumie wananchi. Hicho ndio unachoweza kusema kwamba wasirudi, wasibaki nyuma, lakini wa focus na mambo yao yatakwenda. Lakini hilo lingine lililosema la wazazi ambao Pengine hawaamini kama watu wanaweza. Ili uamini kama mtu anaweza lazima umpe nafasi. Kwa sababu huwezi kusema tu hawezi umemkumbatia. Kwa hiyo kuwa sehemu ya kumsukuma, mpe nafasi. Ukishampa nafasi utaangalia kwamba kwa hichi ameshindwa, na kama ameshindwa hawezi kwenda mbele, na akienda mbele atakwenda kufanya vibaya. Kwa hiyo wawe sehemu ya kuangalia, kwa sababu ukiwa na mtoto unakuwa unamsoma. Huyu anapenda hichi, huyu anapenda. Kwa hiyo kama mtu anapenda siasa, akisikia tu mziki wa CCM anaenda, mwache aende. Akienda kule atajifunza. Kwa hiyo utakuwa sehemu ya umemsaidia kumjenga. Akishajifunza kule akirudi, utaona sasa hapa kutoka ile hatua niliyokuwa najua hawezi, sasa anaweza. Mimi ndio hicho nachoweza kwa waruhusu watoto na watoto wa kike waende. Asante.
Shukrani sana mtazamaji wa UKTV Tanzania na unayetusikiliza kupitia Radio Sengerema. Hapo tunaelekea ukingoni kabisa mwa kipindi chetu cha Ukurasa wa Vijana siku hii ya leo. Tumebahatika kuwa na Bi Salome Simwanza ambaye huyu ni mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Sumbawanga. Mengi umeyasikia, lakini kwa wewe mzazi, moja lililozungumza ni kwamba mtoto wako usimzuie, mruhusu na umpe nafasi, lakini pia msukume ili mwisho wa siku ndoto zake, malengo yake yaweze kutimia. Unawaambia ni neno gani ya watoto wa kike, mabinti kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu? Maana kuna baadhi ya maeneo tunaona kabisa watoto wa kike wamekata tamaa. Unatoa neno gani kwao?
Mimi nasema wakagombee. Wakagombee. Mwaka jana tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi nimepata wenye viti 20 vijana.
Wa kike.
Wa kiume, lakini wa kike wako 12. Yaani wale, kwa sababu serikali si unajua iliongeza umri kutoka miaka 30 mpaka 35, na kwenye chama pia vijana tuliongezewa. Kwa hiyo mimi kwenye hiyo range ya 20 mpaka 35 nimepata vijana 20 kwenye vijiji, kwenye vitongoji ndio 200 plus. Kwa hiyo tunawasema sasa hivi kwa sababu walisubutu. Wakasubutu wamepata. Kwa mimi nawaambia vijana, mwaka huu wa uchaguzi hakuna kumwachia mtu nafasi. Wewe kachukue fomu, vikao vitaamua kwamba unaweza au muda bado. Asante.
Na kikao kikiamua muda bado unasubiria au ndio unarudi nyumbani?
Unatakiwa usubirie.
Haya.
Unatakiwa usubirie kwa sababu ndio utaratibu, huwezi kubishana kwamba watu wameona bado.
Kwa sababu tukitoka kule tunajua kabisa kwamba wameniondoka sababu sikuwa na chochote, labda pengine wajumbe sikuwatazama kwa jicho la pili
Hilo kwa mwaka huu halipo blaza. Yaani halipo.
kabisa.
Yaani ndio maana wamesema majina matatu. Kwa hiyo hata kama hauna, lakini vikao vikirudi kwamba unaweza, mimi naamini utarudi katika wale watatu, alafu wananchi wataamua. Kwa hiyo hiyo halipo, kwamba bila hela hutakiwi kwenda kuchukua fomu.
Mtazamaji wa UKTV Tanzania na msikilizaji wa Radio Sengerema, hapo ndo tunafika tamati ya kipindi chetu cha Ukurasa wa Vijana. Naamini kabisa yako mengi ambayo umejifunza, na leo tumebahatika kuwa na Bi Salome Simwanza. Huyu ni mwenyekiti wa UVccm wilaya ya Sumbawanga vijijini. Mengi ambayo amezungumza hapa ni wewe yanakuhusu kuweza kujifunza, na mwisho wa siku uchaguzi wa 2025 naamini kabisa utachukua maamuzi. Kuna mengi ambayo tumeyazungumza hapa na mwisho wa siku yanakujenga wewe kama kijana. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba vijana sasa hivi tusiwe wabeba mikoba. Amka, nenda kaombe nafasi za uongozi, zipo nyingi sana. Mwisho wa siku utakuwa kiongozi, wananchi watakuamini na utaleta maendeleo. Lakini pia tunahitaji mawazo ya sasa hivi. Kijana wa sasa hivi na kijana wa miaka 5 20 nyuma ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo tunahitaji vijana wa sasa hivi waweze kutuletea mabadiliko. Asante sana, endelea kutufuatilia pia YouTube. Tupo pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok, tunapatikana jina ni UKTV Tanzania. Usisahau kutufollow, lakini pia kuwasambazia watu wengine waweze kupata hii elimu. Asante na kwaheri.